Na mtazamaji wangu, natumai mzima na buheri wa afya popote pale ulipo. Kwa mara nyingine, karibu tena katika YouTube channel yetu. Naam, mtazamaji wangu, moja ya habari inayozidi kugonga vichwa vya habari hivi sasa ni kutokana na kile kinachozidi kudaiwa mtoto wake Rais Mama Samia Suluhu Hassan kukamatwa na madawa ya kulevya huko El Salvador. Ila mtazamaji wangu, kabla niweze kukufahamisha habari hii, itakuwa vyema iwapo utaweza kuchukua sekunde yako moja kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Muhimu kabisa uweze kulike na kushare video zetu kwa makundi mawili ama matatu. Mtazamaji wangu, kama ulivyoweza kutoka kutizama kipande hicho cha video, kwa mujibu wa taarifa zilizoweza kuchapishwa na Uhuru Tanzania 255 imeweza kuthibitisha hilo kuhusiana na mtoto wake Rais Mama Samia Suluhu Hassan kuwa mshukiwa wa madawa hayo ya kulevya ambayo imeweza kubainika kuwa tani 6.6. Naam, uongozi kamili wake Rais Mama Samia Suluhu Hassan na chama tawala cha CCM hakijaweza kuzungumzia habari hii, ikiendelea kuibua maswali mazito, ila idadi kubwa ya wananchi wa Tanzania hivi sasa wanazidi kusambaza habari hizi wakidai ya kwamba malipo ni hapa hapa, iwapo basi kweli mtoto wake atakuwa ameweza kuhusika, ni vyema aweze kupewa adhabu. Mtazamaji wangu, sote tunafahamu kwamba adhabu kama hiyo katika mataifa ya kigeni ama mambo kama hayo katika mataifa ya kigeni, mtazamaji wangu, huenda ikawa ni adhabu mbaya, jambo ambalo litaweza kuwa ni pigo kubwa kwake Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Mtazamaji wangu, ningependa tuweze kurudi nyuma kidogo. Nchini Kenya kuliweza kuwa na mwanadada kwa jina la Monica ambaye aliweza kupatikana na madawa ya kulevya huko Vietnam, ambapo taifa la Kenya liliweza kutakiwa kutoa kiasi kikubwa cha fedha ili raia wao aweze kuachiwa huru ama aweze kupewa adhabu ya kunyongwa. Na mtazamaji wangu, sote tunafahamu kwamba katika taifa la Vietnam liliweza kumaanisha kile walichokuwa wameweza kutoa agizo kwa uongozi wake Rais William Ruto mwaka 2025, na tuliweza kushuhudia jinsi gani ambavyo mwanadada Monica aliweza kulazimika kuachiwa huru na hata kusamehewa baada ya taifa la Kenya ama ubalozi wa taifa la Kenya kuingilia kati na hata Monica Juma kudai ya kwamba alikuwa akitafuta kazi na mzigo aliokuwa aweze kuubeba hakujua ni kipi kilichoweza kuwemo ndani, ndipo ambapo akaweza kujikuta kuwa akiwa na madawa hayo ya kulevya, ambapo serikali ya Vietnam haikuweza kuamini kabisa ya kwamba yeye kutoka nchini Kenya na kuelekea Vietnam hakuwa akifahamu anachozidi kukifanya ama kubeba madawa hayo ya kulevya. Ila kwa kesi hii ambayo imeweza kumkumba mtoto wake Rais Mama Samia Suluhu Hassan ni kutokana na meli hiyo nzima ambayo imeweza kumalizika kukamatwa, evidence yote ikiwa ndani ya meli hiyo, ambapo haitaweza kubainika ni kama ajali, kwani lazima meli hiyo imeweza kutoka mahali ambapo madawa hayo yaliweza kupakiwa, na kwa njia moja ama nyingine, aidha uchunguzi wa El Salvador ama ameweza kuwekwa ama mipango yake imeweza kufichuliwa na baadhi ya watu wake wa karibu ambao wameweza kukosana ama kutofautiana katika biashara hiyo ambayo sio halali. Na mtazamaji wangu, sote tunafahamu kwamba hatua hii, iwapo maamuzi yataweza kufanywa dhidi ya mtoto wake Rais Mama Samia Suluhu Hassan, huenda yakawa ni maamuzi magumu na hata baadhi ya Watanzania huenda wakaweza kulazimika kukubaliana nayo, na sote tunafahamu ni kwa nini Haya yote yataweza kusababishwa na jinsi ambavyo mamilioni ya Watanzania wanazidi kulilia baadhi ya jamaa wao walioweza kuaga dunia katika maandamano ya Oktoba 29 sawia na wale walioweza kupata majeraha katika maandamano ya Oktoba 29 yaliyokuwa ya amani, ila maafisa wa polisi walioweza kuhusika kwa suala la utumiaji wa nguvu kupita kiasi na kusababisha maandamano hayo kugharimu maisha ya idadi kubwa ya vijana Gen Z. Na ndipo ambapo kwa mara nyingine mtoto wake Rais Mama Samia Suluhu Hassan ameweza kujipata katika hali ngumu, jambo ambalo Watanzania wengi wanazidi kutoa maoni yao, wengi wakiamini kwamba kile ambacho kimeweza kumkuta ni kama adhabu ya kile kilichoweza kufanyika mapema mwaka 2025. Vile vile, mtazamaji wangu, ukosoaji unazidi kuendelezwa katika mitandao ya kijamii kuhusiana na uongozi wake Rais Mama Samia Suluhu Hassan siku baada ya siku kwa yale anayozidi kuyafanya na badala ya kuzingatia baadhi ya mambo muhimu, jambo ambalo linazidi kusababisha gharama kubwa ya maisha nchini Tanzania. Mtazamaji wangu, itakuwa vyema iwapo wewe hapo utaweza kutuachia maoni yako kuhusiana na hilo ambalo limeweza kumkumba mtoto wake Rais Mama Samia Suluhu Hassan, miadarati ama dawa hizo za kulevya kupatikana nazo katika mataifa ya kigeni, hatua inayozidi kusubiriwa kwa hamu na ghamu. Ni kipi kitaweza kuzungumzwa kutoka Ikulu ama ni kipi ambacho jamaa wa karibu wake Rais Mama Samia Suluhu Hassan wataweza kuzungumzia baada ya kukamatwa kwa kijana wake katika mataifa ya kigeni akiwa na dawa hizo za kulevya katika meli unayozidi kuitizama katika skrini yako ama uliokuwa umeweza kuitizama mwanzo ama kipindi na wakati ambapo video ya hali halisi niliweza kuichezesha katika video hii hapo mbeleni. Mtazamaji wangu, pia ningependa tuweze kuzungumzia swala nzima linalozidi kumkumba Mheshimiwa Lissu, ijapokuwa ameweza kudai kwamba yuko tayari kuelekea katika mahakama ya rufaa, jambo ambalo idadi kubwa ya watu hawakuwa wakitarajia kama Mheshimiwa Lissu ataweza kukubali agizo la aina hiyo. Ila mjadala mkubwa hivi sasa katika mtandao wa kijamii sio Mheshimiwa Lissu tena kwa mara hii, bali ni kuhusiana na mtoto wake Rais Mama Samia Suluhu Hassan kuhusishwa na dawa na meli hiyo iliyokuwa ikibeba dawa hizo za kulevya, jambo ambalo Watanzania wengi wanazidi kutoa maoni yao, na hata wewe hapo utuachie maoni yako katika uwanja wa comment section kuhusiana na meli hiyo inayozidi kudaiwa kumilikiwa na mtoto wake Rais Mama Samia Suluhu. Meli hiyo imeweza kukamatwa katika taifa la kigeni ambalo ni El Salvador. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare video zetu. Bye bye until the next video.